Ndugu zangu, jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Asante, asante bane.
Khukhwinyokha etimu ng'eneyo.
Obelo mali. Lazima mseme neno. Oh, sawa. Wacha tusonge basi. Mtawapatia yenu baadaye mtaongea. Wakristo khulia khucha nende chisa. Niba mulenyokha etimu inge bana bakhenyokha mulaba muloma sa lisina. Satani akhwanje emisa nakhuloma khuli mwanje khukachula, buli mundu alenya khukachula. Chasikali chitaka 47 ne Father kola abundu anano.
Yes, bamasika nderesilekho kidogo.
Make silent.
Bamakhuli baliwo. Bamakhuli bosi beche ebweni ino balanga Paulina bali mayi namwe kukhu. Omwiche ebweni khuchilala sa fwesi.
Khubulamu bwakesya mayi, sima Wele khubulamu bwobwo, sima mayi khumuchango kwewe mwimenya lyefwe nge family. Musabila Wele papa mbo amwakalile engaki iyo, babarangira bosi khubasabila. Esese bali Moses Mwibanda Barasa, Paulina oyo mayi niye.
Ese bananga bali Joseph Wekesa, umulosi utibilo ikukhu niye kaba omulayi umukosi okhulera munyafasi indayi nono mulekhele kenywe kyosi mwecha khukhulisya. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kamasina bali Jane Fundi.
Ese ano ori wa Tonisio. Amen. Wafundi. Enumeni.
Ese ano ori wa Tonisio. Mayi wakhebabona nasikha, nono nabamala bosi babanda mubukhulu. Asante.
Bamasika namukhesye mwesi. Mundu nafwile mufukirira, okhamubonekho endalo ekindi wa.
Babechukhulu.
Oyuno ali mayi sa khwatonisio.
Babechukhulu.
Ndoma nandi kano kama khale. Ne kechile, basi, sawa. Nono lisina liase bananga bali Gerard Khwatonisio.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mwalobile khufukilila. Ne Paulina kaba somusangafu mukasirike sina? Ese mumasina bali Mary Naliaka. Mayi uyo nali mayi wange undela. Ese ne nimano nefwana endi Paulina yuno undela. Nono ese niyachile ndoma sa endi kekhala abundu ali alayi, mala fwesi Yesu kikindi khukhamunyole niyaba nali.
Bwana yu mwema kila wakati. Yule ambaye amelala ni mama mkwe, ninampenda. Ninashukuru Mungu kwa miaka alimupa tukaishi na yeye, apate kumweka pahali pazuri huko mbinguni. Mimi naitwa Jerita Kadha Wanjala.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Daima na milele.
Amina.
Ese kamasina bali Juliana Nguti.
Okonile oyo ali mayi wange. Nese aliwo omutu omukhana wa Margaret khwasoma nenaye. Mala abele nekhwamayo nga nekhucha mwa mayi uyoyo narusya byakhulya akhuwelesya khulya. Nono kaba mayi umulayi niye.
Mwami Yesu afuma. Ese lisina lyase bali Mary Sikuku.
Tumusifu Yesu Kristo. Mumasina bananga ba Festus Wafula.
Zamani wote haleluya. Mumasina ndangwa Benedetta Barasa na Makimalewa yuno mayi wange.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Lindanio. Esese bananga bali nabanga. Nomulosi uyoyo mungo muno nekecha big five baba bandu barano ngese manyire baba bandu barano. Babandu barano bano bane bacha nono yuno khokhola barano alonda khubasye. Nono kafurukanga buyu bumali saramo sindu ta nekhunywa mala kaba omurafu yaba sochekha naye ta yaba kasima ekasi. Nono mayi uyoyo Paulina chokhesie Salebuya, okhesie Lea, okhesie Sofia, okhesie Esther. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese bali Christine Mukhwana, umwana wa Pius. Mayi oyuno ali mayi.
Tumsifu Yesu Kristo. Oyu nali mayi ese bali Agnes Wekesa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese bali Ndekwa Papa Pius mayi niye.
Bamasika muriena mukhoya mube balamu. Ese bali Wanyonyi, ese omwana wa mukoa. Nono mbola busa nani kukundi akhawutulakho nachaya akhesye mukoa ali bandu bali bosi inyuma abana bokhe becha. Asante.
Nono litangazo nomanya oli omumakhuli wekhale khunde ne bakeni becha bema busa sebuli bulayi ta. Olabala wekhale khunde mukeni kola winyokha kekhale. Asante.
Asante bamakhuli. Abundu ano niyo mayi ali mayi Paulina khuli mukanisa nimo. Nekaba lwekhala ano osikachula aba sewamanyile sewichilekho tawe. Ene likanisa khaikhweleshe mayi heshima yeyo ya mwisho. Asante.
Lisina nobolewo omwichukhulu khunafasi sino ocha wikhala asi. Ata sokhesia libukana ta, semwawulile? Sikila nokhesia nikho khumala chisa. Okundi ali khwichana ali tumsifu Yesu Kristu, okundi ali Yesu afume. Byene bikha khulekhele padri nende timu yewe. Nono obola busa lisina. Ai, mala mwakhila.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ni Pauline Nalianya, babangu ni Leonard Nalianya Buhi.
Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ni Nancy Nalianya, babangu ni Leonard Nalianya Buhi.
Asante.
Kwa majina naitwa Teresia Nafula, mama yangu anaitwa Beatrice Naboba.
Very good. Oyo amanyile khulonda instruction. You just say your name.
Brenda Lusike.
Baba yako?
Leonard. Triza. Leonard.
Kwa majina ni Christine Afula, mtoto wa Manyorori.
Very good. Wabonanga bali disciplined.
I'm called Wekesa James. This is my grandmother. Thank you.
Very good.
Bwana asifiwe. I'm called Buyabo Nalianya Dennis. My father is Nalianya.
Very good.
Okay, kwa majina naitwa Vincent Simiyu, babangu ni Joseph Simiyu Buyabo. Asante.
Asante.
Kwa majina ni Juma, mzazi ni Beatrice Nabob. Mbarikiwe.
Thank you. Hapa wanafinyana, wacha nisaidie hao wakae chini. Halo, halo.
Cameraman, angalia nyuma yako kamera.
Tumsifu Yesu Kristo.
Achana nao.
Daima na milele. Ofwila ali kukhu Paulina, khumasina ndi Rose Simiyu, mwana wa Scholastic.
Ndomile nsokhesia ta, obola sa lisina, nobola ewe omwana wa nani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Scholastica Nakhumicha. Huyu mwenye amekufa ni nyanya yangu, mama yangu ni Beatrice Naboba.
Haya, asante.
Winifred Siundu, Paulina Kukhu.
Very good. No, olomile oli papa wo bali si.
Lydia Wanyonyi, omwana wa Felistus Nasimiyu.
Very good.
Dina Naliaka, Siundu Kisembo.
Very good. Aba Paulina kukhu ita.
Rose Wafula, mwana wa Felista Nasimiyu.
Very good.
Sharon Manyoro, mtoto wa Alfred Buyabo Manyoro.
Omutu wa Paulina mwana oyo alanyola butinyu, mayi oyo kafwile.
Nangese Judith, mwana wa Beatrice Naboba.
Very good.
Omwana wa Ilario omumakhuli, kukhu wange ofwile, ese Priva.
Very good. Kalawa.
Mercy Mtimba, omwana wa Margaret.
Very good.
Elizabeth Wafula, mwana wa Margaret Lusi.
Very good.
Lucy Nafula, mwana wa Manyoro.
Asante.
Kwa majina Albina Walekhwa, msichana wa Nicholas Lukhalani.
Ewe omwichukhulu omukhulu, loma likhuwa lyako.
Bwana asifiwe. Kukhu kabele omundu mulayi. Nono khuloma sa khuli niye achile, acha awulu.
Na khupila mayi Eunice khukhwikhala nende kukhu hii muda yote hadi venye shosho yetu ametuacha. Auntie Eunice, tunasema asanti kwa kukaa na shosh mpaka venye amepata kifo yake. Khupila asanti papa Nalianya nende bakinango bosi bashughulikile kukhu mpaka bona Wele kamulanga, khumupila khuli asanti. Khumasina bali Clara Nalianya.
Very good. Sikila khukaba chiprogram mpaka olomalome. Wasiwe ibola lisina. Ese bali Ben Khwalusiki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ese sifu kukhu, kukhu kandela. Kukhu kandela ya sana. Naba omutiti, kukhu paka kandela nole umri niyo nole. Esifa kukhu sana. Kukhu kasima, kukhu kasomea. Umri niyo nole ino kukhu niye wangusa. Kukhu naba namusima. Kukhu.
Niaba ya hii timu yote, nathibitisha tu ya kwamba kukhu alikuwa vile mumeambiwa. Wengi wetu ilikuwa ukipata nafasi hata huambii mzazi kwamba unaenda kwa kukhu. Atashtukia tu ulikuwa huko na unamletea salamu. Kukhu alikuwa mtu mzuri. Ne khwise personally, naba nekhabi naba omwichukhulu omukhulu, bele akhalela sana babechukhulu ta, mala kasima mubosi. Lundi bele nemubonekhele kangosya busa, ali musakhulu, luno ngorwa nanu ulangosya. Khusima Wele, mumasika kewe kano senenya khulile ta, sikila kamenyile kimiaka 96, sekili kimititi ta. Nono khucelebrate a life well lived. And in summary, kwa hivyo ninaweza sema tu, amevipigania vita na mwendo ameumaliza. Asanteni, naitwa Daniel Wanjala. Asante Bwana Master of Ceremony.
Awulilenge bukhafu bwa mayi, burafu bwa mayi. Efwe balala khwamenyanga sikiru, khwichanga busa. Balala bamenya osio, bechanga busa. Lakini aliyo mulala omutuwa niye onaloma kosi. Otherwise, ndanjira khuyino, akhaba nali second to last, lakini last ndiye atamaliza.
Ese oyu okoli ne ali mayi, ese omwana we namba 5. Bali anja khukhwibula babana, abe ese nise okhola babana bewe namba 5. Nono ese esima busa nandi, babechile khano barusya muchango yabwe. Ese mbapila sa nandi Wele ababariki. Alafu nende bachirani anano babamenya ne mayi.
Esiku ya harambee sindu.
Albert Barasa Bleki. Huyu mama mwenye amelala, mama yangu ndiye anamfuata kwa mgongo.
Bamasika nende bakeni babechile nende wanakwaya namukaribisha. Ese ndomakho khuma ma tawe khendomekho khumayi. Mayi kaba omulayi sana, ata bali khulomaloma kamayi abese khumala sayi tawe. Ese mpaka nekhaya ndi ndomalomekho papa kalekha mayi efwe nekhusili batiti sana, ata balala be khwengila ta. Mala omulosi ino kapana sana paka mayi kemawo busa nga papa kakhung'ona sa paka khola khuri kakhuwa balosi befwe ola sayi khuli nende lwibilo khwama 68 ola paka sayi paka nga mayi afware kakhupanile sana. Nono khubela khumasaa ande khwalomile kamakhuwa ka mayi kamakali sana. Pauna kaba omundu omulayi, bandu bano bamanyile. Efwe bale babana bewe sekhunyala khwama bulayi bwewe ta. Mayi bandu ne kekhala nabo nibo bamanye bulayi bwa mayi. Sikila efwe fwesi khumanyisa khuri mayi omulayi.
Fanya haraka nani hii ni yamuri
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ese sene nikengacha kamakali ta, lakini khembola ndi maya kakhusima fwesi lundi nsikende ndi kakhusima kakhupa fwesi chirapa stamp khukhwokesya khube bakhasi bamakhuli khumenya anano khubela sina kakhukhwa. Nono khwakosya kachwa khumayi esese niyo omutesyo niye mayi alekhele muno sikila abele Babukusu bano mayi kandekhele Babukusu abele nabaloma kamakali kamabi ne mayi ambola omutesyo ari khulore. Lakini ndamwokesya lutesyo luno sikila ese nisyo omutesyo osikalewo mayi kamali omwana wese ese niye mukhamoiti abakhayi murwe mwana bandu bamama baigara ouno olomaloma uno mukhamoiti olamumanyile niye uno nichanga mwana mumanyile. Nono matiti ako ndikhosaba wanajumuiya ba St. Joseph musue kumukhono mungaki nende bamulamo basa khwama na Nyange ninende basakwa khwama Kabuchai bandu na marofu type ndi umukhana mutesyo karibu masina bananga bari Florence Barasa karibu wanakwaya kumukhambo nangataka nokanyole lakini khuli pamoja maombi kenywa sana.
Ale nenaye abene ata khupembakha ata semanye ndi khukhole ndiena ta. Bakristo basi ba St. Monica namusima bulayi bwange nga mwanchetelanga anano kamawombi kange. Nasima nende ekwaya yosi ata senyala khulomaloma ta. Khumasina bandanga bali Eunice Manyorori. Mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Khumasina bali Frida Nalianya wama khubola ali khalinjola kola. Nese ndikhe ndomendi mayi sena ningila munju mungo mwa mayi nengilamo mala khwekhala ne mayi mala mayi kafundisya bindu bikali sana. Kwasa elubeka lwe khulima niye wakholelanga sa bidii ata paka namanya khukhoya nini embole sabila busa ache kekhala abundu atakatifu nakakhulekhile mala kakhusima fwesi khumusima mala khumusalile. Mayi bela ali umukristo ni afwara sa erosari nga niye ndi nayo yino ata bena nichakho eno areba sali mayi ese siyanwa sinarusisye ta kakhakanga paka embolela babechukhulu bewe ndi chamuripile kukhuwo siyanu namwe samwene mwelesie nenekhali nasyo ta paka nipila babechukhulu boyosi becha balipa siyanwa syewe. Nono mayi afwile sa nende siyanwa sye afwile sa nende ekati ya batisimu sali beni khulekha enyuma ta bekhwasima mayi khwamanga ese skimu eyo khuli simbi nenaye anano ata busilikhi khubechanga sa simbi nenaye. Nono Wele alolile ali kimiaka kyewe kyolile mala amubukule aba khusherekea busa nende khumusalila. Eliene niye mbele nene asante. Kamasina Frida Nalianya oyu sina.
Abele nembulile aliyo Simaguli ese nenicha mungo muno necha mungo muno bali mbona mulamwa wa kwanza.
Yaba afukila busuma kanangila mala enyama embofu umulosi oyu kaba omulayi sana. Nono khusibala khuno nolikho Aliyo oloma ali wakana omulosi uyu kaba omubi, sekabakho omubi ta. Ese nembela khusilikha nikakhulanga chisimbo chimbofu. Mala omulosi yuno wangaya. Ulala nabowa bikuku bali nja watima wandila ali mayi khowile munju khalekho omusecha ta. Mala nekhalilikha mala namenya mayi uyu kaba omulayi sana. Bimalimali mundu neyecha narakho arako kakewe, lakini khumanyile khuli mayi uyu mulayi. Ese omusakhulu bali silikhani khwabuyabo.
Heshima yase ndikho ndekhela simakulu wa mayi alomalome mala awelesye mutuwa. Nono omwene oyo niye onamalilisia sikila khwakhaloma. Mayi niye ali amanyile busa ali Nalianya kaba kasima. Abe ninola ano kandyukha lisina ali ofisa wolile na mayi nolile.
Kamechi nekarerera aba sekanjimia ne kamayindi arakho sa likunia, kamawondo, chiswa, nono aba senatibisye. Nono ese sendi sengene ta, enywe semuliwo. Khandekhile nono enywe mundikiyako. Nekhupila mulamwa Eunice munju mwewe chikhabi chingili. Niye wanindile mayi wase. Ndachelewakho esiku ndala namwe chibili nicha kang'onele. Aba sali omulayi. Sekhumusalila chikhabi. Mulamwa Eunice khabanakho mulamwa aryo ta.
Ese namenyile nomulosi nala nabona kumunyakhano nga khuli khuri babana befwe semanya nalibakho mulala oliloma ali mayi karibu namwe papa karibu. Buli butinyu sana. Olakhula wola oryo okhoya omuyete. Ne ate kakhaba babana bewe ate aliyo mulala khaba noloma oli fwarakho mayi ingubo wunjetekho sakana ta. Mala niye mayi kasala. Nono balebe khakhube ne sisa khubasasi befwe nefwe khunafasi niyo khwolile yino babana befwe benyikhana bakhukosye mala balole.
Daima na milele. Nitaanza kwa majina yangu. Mimi naitwa Alfred Manyorori Buyabo. Sijui ndio mwenye hii boma ama ni jirani, I don't know. Nitaanza hivi. Nimeona watu wakisema ati Eunice ni mzuri. Sijaona wakisema ati hata Manyoro ni mzuri. Ai. We. Eunice. Mtoto ya Paulina, wewe peke yako. Sawa. Unajua binadamu sisi, Mungu ndiye anachunga sisi. Sasa hata mkisema ati sisi tulikuwa tunachunga mama ama tunalisha yeye, lakini Mungu ndiye alikuwa analisha yeye vizuri. Sababu uhai yote inatoka kwa Mungu. Matanga ya mama imenipea challenge. Tumesimama hapa wakisema ati watoto ya Paulina karibu wanne hivi. Usikasirike, furahi. Sababu huyu mama yetu ako na 96 years. Ako na 96 years. Mkiona hiyo 96 years ni kitu mchezo kweli? Si ni kitu ile Mungu alikuwa amemwekelea mkono. Sisi binadamu kama tungesema ati aende mpaka 100 years, na yeye Mungu amekataa, si ndio? Ama namna gani? Yes. Two, wakati huyu mama aliaga, aliaga kwa watu watatu. Ilikuwa msichana yake alikuwa present, mtoto yake mimi mwenye anaongea nilikuwa present. Sasa msichana alikuwa ana represent wasichana wake. Sasa msichana mwenye hakukuwa wakati mama aliaga, asione vibaya, alikuwa na mwenzake mwenye arepresent yeye. Alafu tukawa na kijana, mimi sasa nikapresent wale wengine. Alafu bibi, mtoto yake anaitwa Eunice akawa.
Huyu alikuwa baba yake, Susan Nanyama mama yake, sisters Alikuwa na Emoit Makokha, the late Angelica Emoit, akawa na mandugu watatu, the late Peter Ojwang, the late Nyongesa, the late Ernest Mlimba. Education, the late acquired her basic informal education in her early age. Marriage, the late was married to the late Saleh Buyabo Omumakhuli in 1945. She was blessed with 6 children, namely the late Beatrice Nabwoba, Margaret Lusike, Leonard Nalianya, retired Kenya Defense Forces officer, Joseph Simiyu, retired civilian Kenya Defense Forces, Francis Barasa, Alfred Manyoror, Senior Chief Chesamisi Boys High School. Hao ndio walikuwa watoto wake. She was blessed with 111 grandchildren and 13 great-grandchildren. Church. The late Pauline was a staunch member of the Roman Catholic Church, where she was baptized in the early 1970s.
Inazima ni inazima ni ya kamera.
Occupation. The late was a hardworking and successful farmer of maize, cows, and goats. She occasionally threw a party every December for her children and grandchildren. She ensured that the family always had enough food and shared with the extended family and friends in times of need. She is fondly remembered as a disciplinarian who was strict and fair. Illness and death. The late Paulina was born of perfect health and lived a healthy life without being admitted to any medical facility until 1980, where she was diagnosed with acute malaria in Kiminini Cottage Hospital, where she was admitted, treated, and discharged. She lived well until 2018, where she was admitted and treated at Lugulu Mission Hospital for 7 days after being diagnosed with high blood pressure and discharged. She was readmitted and treated at the same facility after complaining of swollen legs and eyes and discharged. On 4th September 2022, she complained of swollen legs and eyes again, where she was treated from home by a medical practitioner. She passed on 10th September 2022 at 0 hours at the age of 96. She leaves behind a lineage of 129 people. May her soul rest in eternal peace. Thank you.
Amen.
Thank you. Naitwa Daniel Wanjala na nilisema mimi ni mjukuu wake. Nataka kutoa ushuhuda kidogo. Mamangu na babangu walishiriki kanisa ya ACK, lakini yeye kwa vile niliishi na yeye sana, aliweza kuniguza hata nikawachana na kanisa ya mama yangu nikahamia kwake. Ilikuwa Jumapili, ninaenda naye kwa kanisa. Wakati anasoma hiyo rosari ninaguswa sana. Mpaka wa leo nimebaki Mkatoliki. Mama si kwa ubaya. Hata huyu kuhu nilikuwa naenda na yeye kwa kanisa, na wakati huo kulikuwa na priest ambaye alikuwa ni mzungu hapa Sosio. Naona vele pako cha mukanisa malohesi ho msungu. Onyala wale bahu cha mukanisa ya kuhu. Sakhwikisya bukatolika hata sayo masoli tumusifu Yesu Kristo. Daima na milele. Ekwa yenyu bala iko. Mala mung'arire muli nekhabe mwakhunula omukhulundu wefu bali Father Pius. Ngali khwamano nekhumukalusya Tongaren.
Mubona muri? Tawe ndi abacheka hano lundi asante.
Asante bana masika.
Asante sana. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ni sisi tumekuja kumwombea Paulina, lakini taarifa ya Mungu ni hii. Na pia Isaya sura ya kwanza kifungu cha 15, hata mtakapoinua mikono yenu juu kuomba, sitasikia maombi yenu, kwani midomo yenu imenena uongo. Hiyo ni amri ya 8. Mikono yenu imemwaga damu. Tunachakua kusemezana na Bwana. Na pia Isaya sura ya kwanza kifungu cha 18, njooni tusemezane, hata ingawa dhambi zenu nyekundu kama damu, mtatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Kwa hivyo mtu ambaye amekuwa mweupe kama theluji, ndio maombi yake yanapenya mpaka kwake Mwenyezi Mungu. Kuwa mweupe kama theluji ndio kusema nini? Injili ya Mathayo sura ya 5 inaeleza 48, muweni wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Kuwa mweupe kama theluji ni ukamilifu ya wacha Mungu. Alafu barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 kifungu cha 3, muweni wasafi kama Mungu alivyo msafi. Mtu mweupe kama theluji ni mtu msafi mbele ya Mungu. Faida ya kuwa msafi. Injili ya Mathayo sura ya 5 kifungu cha 8, heri watu walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza 16, muweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hivyo sala ambazo zinafika kwa Mungu kwa ajili ya Paulina lazima siwe safi, lazima siwe kamili, lazima siwe takatifu. Hizo sala ndizo zitampendeza Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo tunakiri makosa yetu kama Musa aliyeambia Mungu, toa viatu, umesimama mahali patakatifu. Altari hii ambayo imejengwa hapa mahali ni maeneo Mungu atamalaki. Kwa hivyo sisi tunapungukiwa na neema kwa ajili ya dhambi na makosa tuliyofanya. Kwa hivyo tunaomba msamaha kwa Mungu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na tufiche kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Paulina aliyelala katika Kristu apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amina. Kuna wakati wa kila kitu. Yule mtu ambaye anakata kuni mwambie amalizie hiyo kazi.
Lakini kwa wanadamu busara yapita mvi, na maisha yasiyo na mawaa, hayo ndiyo umri wa uzee. Kwa vile aliyempendeza Mungu alipendezwa naye, alichukuliwa ili ubaya usipate kubadilisha ufahamu wake, wala hila isidanganye roho yake. Maana mvuto wa ubaya hudhoofisha mema, na ghasia ya tamaa hupotosha akili zilizo nyofu. Alitimiza siku nyingi kwa muda mfupi, akafikia utimilifu wa huduma ndefu. Kwa roho yake ilimpendeza Bwana, kwa hiyo akafanya hima kutoka kati ya uovu. Lakini watu waliona wasielewe, wala wasipite moyoni mambo hayo. Neno la Mungu.
Tumshukuru. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 5 kifungu cha kwanza hadi cha 8. Yesu alipoona makutano, alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Kwaya wimbo.
Ulifanyika, akabadilika sura, weupe, utukufu wa Mungu, na wingu likafunika kana Petro, wakaogopa sana kwa ajili ya makali ya Mungu. Na sauti ikatoka mawinguni kule kwa Baba ikiambia Petro, Yohane na Yakobo, wakiwakilisha kanisa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Baba anasema msikilizeni yeye. Sasa tumeamriwa na Muumba tumsikilize Yesu. Kwa nini tumsikilize Yesu? Injili ya Mathayo 28 kifungu cha 18 na ujumbe unasema hivi kwamba Yesu anasema Baba amenipa vyote, uwezo wote mbinguni, duniani na ulimwengu wa wafu wa Paulina. Uwezo wote una Yesu. Maana yake nini? Injili ya Yohane sura ya 14 kifungu cha kwanza. Yesu anasema hivi, nyinyi wakaaji mlio duniani, Petro wa kwanza sura ya kwanza kifungu cha 17, tumieni wakati wenu uliobakia hapa ugenini kwa kumcha Mungu. Hiyo ndio maagizo tunapewa. Tumieni wakati wako kabla hujakufa kama Paulina, kumcha Mungu. Na ujumbe huo umetolewa na Yesu anasema hivi, nyinyi ambao mmebaki duniani, njia gani tunamtumikia Mungu kabla hatujakufa? Sikiza taarifa. Yesu anasema hivi, wakati ule ambao umebaki duniani, njia ya kumtumikia Mungu kabla hujakufa, kwamba ya kwanza kumtumikia Mungu, muaminini Mungu Baba mkaniamini mimi. Sasa muda kabla hujakufa, amini tu Mungu, imani yako iwe tu kwa Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi na akakuumba wewe, na akapenda ulimwengu sana aliyowaumba. Injili ya Yohana 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu sana akamtoa mtoto wake wa pekee Yesu. Hiyo ndio kuamini peke yake, kwamba ile imani, tunapokuwa na hiyo imani, ile imani ndio itatupeleka mbinguni, kwa sababu tumefuata maagizo. Usiwe na imani zingine ambazo umepewa wewe, pengine unaweza kuwa Mteso, unasema unasikwa kichwa kinaangalia mahali jua imetoka. Hiyo imani itatoka kwa Mungu, hiyo sio yetu. Unatoka hapo wewe uliolelewa Kiteso, unatoka hapo kama Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo sura 12 kifungu cha kwanza, Mungu anaambia Ibrahimu, toka kwa mambo ya ukoo na mambo ya baba yako aliyeabudu jua na mwezi, toka hapo, fuata mimi. Kipindi ambacho kimebaki duniani tuwe wafuasi wa Yesu, full stop. Pana kuwa ndumakuwili na kuwa watermelon. Taarifa hiyo inakuja kwa Yesu kwetu kwamba muda uliobakia hapa duniani na sandiki kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba mbingu na dunia na kwa Yesu Kristu Bwana wetu. Hiyo imani peke yake imetoka kwa Mungu na neno lake ndio itakayempeleka mwanadamu mbinguni. Na Yesu anasema hivi, mkiniamini mimi na muamini Baba, mtakuwa mmefaulu, nami nitawapa zawadi. Zawadi gani? Nimeenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa njia ya kwanza kwenda mbinguni ni imani ambayo Yesu ameileta hapa duniani, na silabasi ambayo tumepewa ni mwongozo ambao uko chini ya Bwana wetu Yesu Kristu aliyekabidhiwa mitume katika kanisa kuendeleza ile silabasi. Ukitaka kwenda mbinguni, imani ni mwezi wa 8 ya kutahiriwa. Watoto ambao wametahiriwa saa hizi hadi mwezi wa 8 mnakusanywa pamoja, mnawekwa mablangeti barabarani kuanza kuzunguka kwenda Stabicha. Stabicha leo ninakukumbusha ni makao ya shetani. Simple to the point. Hapo ndio inaitwa madhabahu. Hapo ndio inaitwa madhabahu. Na taarifa inakuja hivi. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 kifungu cha 9. Onyo la Mungu. Mungu anaonya mwanadamu anayejiumbia miungu ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu hataki kugawana utukufu wake na miungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kifungu cha kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Ingwe ilikuumba wapi? Unapeleka mtoto kwa ingwe. Kestabicha. Ingwe alikuumba wapi? Tumia akili kabla hujakufa ndugu. Taarifa ambayo inakuja kwako ya kwamba Mungu anatangaza Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi huwapatilisha, huwalipisha kisasi wazazi wanaopeleka watoto sitabicha mpaka kisasi cha tatu ni cha nne. Kama huamini, enda angalia nyumba ya Kaini. Kaini alizaa nani mfalme? Kaini. Kwisha. Esau alilaaniwa. Niambie mtoto wa Esau ambaye alifuma mfalme. Kwisha. Niambie mtu yote ambaye anaitwa Adam. Adam wepo huru hapa Kamukuywa. Adamu alikula matunda akakataa kutii Mungu. Niambie. Mama Eva tamaa ya mama. Kwa hivyo taarifa inaenda kwa waganga na wachawi wa eneo hili ya kwamba ni wakati wa kila kitu. Umeweka hema hapo, umepanda machini hapo, umeweka maembe kutoka Uganda. Siku yako inakuja kama Paulina, utaona cha mtema kuni. Kwa hivyo wakanga wote wahama ukanga in Jesus name. Wachawi wanaacha uchawi kwa jina la Yesu. Waliichewa wanaokoka kwa jina la Yesu. Wamama wa madawa wanarudi kanisani kusoma dini kwa jina la Yesu. Kila mtu ako njiani, chukua hiyo. Taarifa ambayo inakufikia ni hii ya kwamba kuenda mbinguni ni jambo la dharura, na hivyo kama huamini, sasa wale ambao wahebi ambao mko hapa, waje niwaletee taarifa yenu. Injili ya Luka sura ya 16 kifungu cha 19 mpaka 31, tajiri na Lazaro. Tunaleta mcha Mungu na ile ambaye amekaidi Mungu, mchawi, mkanga, yule mlichia ambaye amekataa Mungu na vituko yake, asikie mambo leo ya kwamba yule tajiri ambaye alikaidi mambo ya Mungu hakutaka kusikiza mambo ya Mungu, hata kuwa mfariji kumsaidia Lazaro. Alipokufa, Mungu ni mwenye haki, ni Mungu wa majeshi, Mungu wa vita, alimuonyesha, nitakuonyesha we mkanga mimi ni nani. Akamwambia unatumbukizwa katika ziwa la moto. Injili ya Mathayo sura 25 kifungu cha 41. Mungu ameandaa ziwa, amemwandalia shetani na wafuasi wake ziwa la moto. Kwa hivyo waabudu shetani wote motoni. Aha, Wailuminati wote motoni, watu wa majini wote motoni. Sasa ongoja, wakati wako unakuja. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda, ulichopanda, utavuna ulichopanda. Kwa hivyo kila mtu atavuna alichopanda. Jiulize huko unapanda kitu gani kwa wakati huu. Tajiri alipochomeka, niangalie, alipochomeka kule motoni, yani punishment ya watu ambao walikataa Mungu. Mungu ambaye mwenye uwezo anaweza yote isiyowezekana. Alipoteseka, akateseka, akachomwa, akaangalia kwamba hakuna msaada kwa shetani, akaanza kupiga nduru. Mwanaume akipiga nduru, nyumba yote imeanguka. Alipolia, aliangalia ng'ambo, kaona mbinguni Ibrahimu waliotii Mungu wakawacha imani ya kuabudu mashetani na muimani na marumbi, wakaelekea upande wa Mungu na Lazaro wacha Mungu wamepewa makao kwa sababu walikuwa na imani ambayo ilitoka kwa Mungu, walikuwa waaminifu wakafuata Mungu, wakaandaliwa makao mbinguni. Na tajiri hakuwa nafasi hiyo, amepewa mahali pake. Akalia na akaita jina la Babu Ibrahimu, Babu Ibrahimu, mwambie Lazaro achofye ninja, ninja sehemu ya mwisho kidole kikubwa ninja ya kidole chake katika maji, auburudishe ulimi wangu kwa sababu nateseka katika moto. Ibrahimu akamwambia, mbinguni na kuzimu mpaka umewekwa, hakuna vile utakavyosaidiwa wakati umekufa. Kwa hivyo unasaidiwa wakati umekaa hivi, fanya uchaguzi kabla hujakufa. Kutokea hapa akasema, kama sitasaidika sasa, ninaomba uambie Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu. Ninao ndugu watano, wale ndugu watano ni waliche, ndugu watano ni wakanga, ndugu watano ni waabudu shetani, ndugu watano ni ile watu ambao hawajabatizwa, wanaitwa ni wepo hulu na maheze, hawajabatizwa. Hao wote wakifa hawana ushirika na Mungu na makao hakuna, in Jesus name. Kutokea hapo Ibrahimu akamwambia, hakuna haja mtu kutoka mbinguni aende duniani kuambia ndugu zako watano wabadilike. Kule duniani Mungu ameweka watu wake, ameweka Musa, ameweka manabii, wasikilizeni hao. Kuna wajumbe wa Yesu waliwekwa duniani kuleta mafundisho ya Mungu, na kwa hivyo wasikiliza hao, usiseme kwamba nilikuingilia, niko kwa payroll, kwamba mfanyakazi anastahili ujira. Ili mimi kuenda mbinguni lazima nikwambie ukweli Bwana. Chukua hiyo. Kutokea hapo taarifa ambayo inakuja kwamba tajiri akaambia kwamba hausaidiwi, yako imekwisha.
Wale ambao wamebaki duniani, ndugu watano, ni sisi ambao tumebaki. Kwa hivyo ili kuepa kwenda mbinguni tunafanyaje? Njia ya kwanza ambayo tumepewa, maana ya Musa. Musa anasimamia vitabu vitano vya Biblia. Kitabu gani cha kwanza? Genesis. Kitabu cha pili cha Kutoka. Kitabu cha tatu cha
Kujiwasilisha mbele ya Mungu. Wanapokuja, wanapojongea hivyo, usiseme umepingwa kuingia kwa laini. Unaruhusiwa kuingia kwa hii laini. Wanaposoma sala kwa ajili ya dhabihu hizi, yako ikiwa ndani ni vema zaidi.
Roho ya Kristu nitakaze, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu wangu, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe.
na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa na mimi nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza.
Ulibariki kaburi hili, mweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake Paulina unazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni, na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu.
Pole pole. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Hawa kitu bora ni ndefu.
Mwendo nimeumaliza, imani.
Mpe Kaisari iliyo Kaisari na Mungu iliyo Mungu. Vizuri sana. He has set his standards and you are and
Mungu Mwenyezi amependa kumwita kwake huyu ndugu dada yetu kutoka katika uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni kile ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunakabidhi huyu kwako, mpokee katika amani yako. Mwili wake mfufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwaya tupatie wimbo wetu.
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa na mimi na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita,
Hapa hii siku hii ya leo tulikuja kwa harusi ya mwisho ya nyanya yake in-law Dan, na tunashukuru kwa kipaji cha uhai ambacho Mungu alimpa nyanya, kwa sababu kufika miaka 96 sio rahisi. Then coincidentally unapata kwamba ni age mate wa Queen Elizabeth, na kulingana vile nasikia pia Queen Elizabeth amezikwa siku hii ya leo. Kwa hivyo ni baraka. Tunashukuru sana kwa harusi ya mwisho ya nyanya yetu mpendwa Paulina.
Siku ya leo imekuwa ni siku ya matanga ya nyanya yake, ndiposa tumekutana kuja kusema pole, kufariji familia kwa pamoja. Nataka kusema asante kwa siku ya leo kwa sababu tumekaa vizuri, tumeshirikiana vizuri, and we thank God for the far he has brought us.
I'm so happy today because I've attended my great grandmother's funeral, even if I've never met her in my life. I'm happy because she has died at a very old age of 96 years.
Kwa hivyo relationship yetu, we've been very close, I must say, kwa sababu yeye ndo alifanya nikakuja kusomea boarding school hizi sehemu Lugulu boarding, na amekuwa like a father figure. Most likely ameni build, like yeye ndo amekuwa akini guide throughout what I want to do in life, the schools I have to go to, na ni inspiration because he's the first person in our family, our extended family, to step into university. So I think I was being led by his example. Alafu pia our relationship is even closer, became even closer after I lost my mother, because Dan was at the center of making sure that I am okay. He used to check on me. He took me in as a daughter. Though he's my cousin, he took me in as a daughter. Na amekuwa more than a friend. I must say, I don't think we've ever slept 3 nights without talking to each other. I'm a bit dramatic, but I think he's the one who is on the calmer side because he gets me. I think he gets me because nikimkasirikia, yeye ndo come around the first one. So also the wife, we are very close. Hata watu husema huko kwake sisi ni sisters. I don't know how true that is. Maybe we look alike, but I think we do. Unajua ukishaishi na mtu kidogo, unaanza kukua dada mpaka mnafanana. So Dan has been all that, and he's instrumental to my life, and he's always been there for me. I remember on my graduation day, I think he's the person who was graduating because he was more excited than I was. Apart from that, I pop in every time to his school. I've known him, he has been my brother's teacher from Chesa. Chesamisi, he was in Chesamisi, and my brother was there also. And he's been a great guy, I must say. We interact on a personal level, more of friends, I must say buddies, than brother and sister. And I think I am the closest to him than I am to any other person. Okay, apart from that, I feel every time I think of Dan, I consider him as a role model, a person who has inspired this home, because from the stories of him being left by the father who was the breadwinner and having to juggle between school and HELB, my God, HELB, because it is HELB which fed the family when he was not yet employed. And then after getting employment and looking after the siblings, I think that is remarkable. I take a slate from him because I feel family should come first. So I also feel that wherever you are, You're supposed to consider the siblings you're having. So I also take that I have one brother called Major. So I take him close, like Dan did to the family. And I think with all that, he's like my mentor. That is it. He is my mentor. Also, I must say, I pray that he lives very long to see my children and my children's children, because I will be telling them about this great man I met one day in my life. I remember we met, I think I met him pretty late in life, because I remember I met him when I was in class 5. And the first encounter was, which school would you like to go to, boarding school? And I was like, I don't want boarding. And he told me, you have to go because your mother wants you to go to school. So I decided I will go to Nzoia. And then voila, he brings a letter, Lugulu boarding. It was not a bad school because whatever I was supposed to get from there, I got. And with that, I am very happy. Apart from that, I think I owe a lot to him, and I will always do. That is it from me.
Daniel is my brother. I've known Daniel through Brenda because Brenda is my sister. Brenda talks a lot about Daniel, and I got to meet him through the stories before I actually met him. And I can clearly attest to the fact that when I met him, it was amazing. He's a kind person, he's generous, he's friendly. He makes you feel at home. He makes you feel as if you've known each other for the longest time in your life. And I can clearly say I am happy to be part of this family. I have met a wonderful man. He's so great and very generous at heart. And I can say thank you to my sister Brenda because she introduced me to a very wonderful person. I'm glad to have met him. I pray that God keeps him for a very, very, very long time so that he can see all that life has to offer. Thank you.
Brother to Daniel, the principal. I'm the fourth born in the family of nine. Lakini kwa wavulana mimi ni namba 3. Principal ni ndugu yangu lakini pia ni rafiki yangu mkubwa. We have done things together as a family despite challenges here and there, but we are doing fine. Principal amekuwa kama baba tangu mzee aage. He has taken over as our dad na ametuguide vizuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Challenges hapa na pale, lakini tunaendelea vizuri. I stay at Mfupi, mahali panaitwa Msembe. Asante.